Heka heka live.
Heka heka live leo kutokea pande za Kilimanjaro.
Hatari.
Ah, sawa.
Moshi.
Kilimanjaro kubwa, yeah.
Moshi tu, tukio limetokea Moshi, tuseme hivyo.
Moshi mjini eh.
Moshi mjini.
Moshi mjini eh.
Na ambacho kiko hapo bwana ni kuna dada alikuwa na mahusiano na mwanaume, mahusiano ya kimapenzi niseme hivyo, na wamekwenda kwenye mahusiano yao mpaka wakapata mtoto. Umenielewa eh? Sasa wakati kipindi cha ujauzito, nafikiri yale mahusiano ndio yakaisha. Kwa mujibu wa mwanaume mwenyewe anasema kuna baadhi ya vitu alivyogundua kutoka kwa yule mwanamke ambavyo alikuwa akifichwa. Kwa mujibu wa mwanaume kwamba mwanamke alikuwa anamficha hivyo vitu, kwa hiyo akaamua
Maisha mengine yaendelee.
kuachana naye. Sasa baada ya kuachana, bwana yule amekuwa akirudi kwa yule mwanamke tena kwa hasira kama mbogo.
Uchungu.
Anakuwa anarudi pale, anaenda anamfanyia fujo. Yani mara nyingi anakuwa anaenda anamfanyia fujo, inakuwa ni karaha kweli kweli. Anataka kuingia ndani. Kwa mujibu wa mwanamke anadai kwamba mwanamume anakuwa anataka mapenzi, yani anakuwa anamhitaji kwa mujibu wa mwanamke. Kwa hiyo akimwona vile anakuja hafungui mlango. Na huyo mwanamke yuko na watoto wadogo pamoja na huyo mtoto mdogo ambaye amezaa na huyo mwanaume.
Na huyo mwanaume. Na watoto wote ni wa huyu baba.
Mtoto huyo baba ni huyu mdogo ambaye ndo wa mwisho, mdogo mwenye miaka 2. Lakini watoto wake wengine amezaa na mume wake huko mwingine.
Yeah.
Sasa ndo jambo limekuwa jambo, dada amekuwa akifanyiwa fujo mara nyingi, yani mwanamume na akienda, kwa sababu kuna video amemrekodi, ukiiona unaona yule mwanaume angepata nafasi ya kuingia ndani, labda sisi tungekuwa tunasema vitu vingine. Kwa sababu yule mwanamke alikuwa anamrekodi video yule bwana wakati ndo amefika pale anavunja sasa madirisha.
Sawa sawa.
Anataka kuingia, mlango kafungiwa, kapiga hivi mlango, kashindwa kufungua. Sasa kachukua baiskeli ya mtoto akawa anavunja vioo. Yaani ili mradi aweze kupata vya madirisha.
Yaani vioo vya nyumba, madirisha.
Apate upenyo aweze kuingia mle ndani.
Huyo alikuwa na hasira game.
Alikuwa na hasira tena nyingi sana.
Hapo lingetokea jambo hapo.
Alikuwa na hasira nyingi sana. Sasa kwanza tumsikilize huyo mwanamke jinsi hiyo kadhia ambayo anaipata kutoka kwa huyo mwanaume.
Baba mtoto wangu ni kumekuwa kuna vita kidogo inaendelea, yani ni swala la kimahusiano na swala la yeye kuelewa kwamba mahusiano yetu mimi na yeye hawezi tena kuendelea, ndo hapo shida inakuja. Umeona, mimi sio kwamba ni mtu anayehudumia mtoto, hamhudumii mtoto, lakini simjali kuhusu kutokuhudumia mtoto kwa sababu ni mtu ambaye hataki kufanya kazi na wala hana chochote. Kwa hiyo mimi mume wangu ndo ananisaidia kulea mtoto toka yuko tumboni, toka na ujauzito wa huyu mtoto. Umeona, sasa the fact that hataki kuelewa the fact that kwamba sitaki kuendelea kuwa naye, you see, hapo ndo shida sasa inapokuja. Kaja juzi hapa, kaja na amekuwa akinitafuta kwenye simu, anakuja by force na nini. Ameweza kuletea hizi vita toka nakaa shanti, lakini ilifika stage ikabidi nihame kule kwa sababu nilikuwa naisha tu maisha ya kupigwa na ujauzito wa mtoto wake, mtoto ujauzito huko miezi 7, napigwa, nafanyaje, siku nilimtia ngumi ya jicho mpaka nilihisi sina jicho tena. Umeona? Sasa hayo yote nimekuwa nikiyapitia na nini, na ndugu zake wanakuja kuja kumtoa, kumwambia kwamba akae mbali na mimi na kwa nini alifanya nipitie hayo yote na nini, lakini hajawahi kusikiliza mtu yote, anatukana mama yake, tukana kila mtu, na hamna mtu anayemwogopa wala kumjali.
Anasema alishawahi kwenda mpaka ustawi wa jamii kwenda kuelezea malalamiko yake, vurugu zote zinazofanywa za kupigwa, za kufanywaje na huyo mwanaume, alishawahi kwenda kutoa mashtaka huko.
Umeona? Sasa ikafika wakati nikaona sasa hapa kunapoelekea, afu mimi naishi mimi na watoto wangu tu watatu, sina mwanaume ninaishi naye. Ili yani palipokuwa panaelekea watoto tulikuwa tunaishi maisha ya kuloki tu milango na madirisha wakati wote, kwa sababu muda wote saa yote anaweza akaingia ndani akaja akaanza kunipiga kufanyeje. Umeona, shida ndio ilikuwa inakuja hapo. Sasa mwisho wa siku akinipiga ni kwamba hataki kuondoka, alafu anasema mwanae anapoishi ndio yeye anataka kuishi hapo hapo. Unaona, kwa sababu siwezi kumpa mtoto ajui kulea mtoto, ajui kufanyeje, inabidi nimwangalie mtoto wangu mwenyewe, na mimi ni mama ambaye nasimamia watoto wangu mwenyewe na alea mwenyewe. Umeona? Sasa ya ananitaka kimapenzi, ananitaka kimapenzi kwa lazima, yaani nitake nisitake lazima nifanye, na yeye ana nguvu, mimi sina nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu aishie kunibaka, kunifanyia na kunifanya. Umeona? Sasa ikafika wakati nimeshachoka, nikaja mapolisi wakaja kaambia inabidi nihame niondoke kule nije nikae huku Mjoroni. Kwa hiyo ikabidi niondoke kutoka kule Shanti mpaka huku Mjoroni kama dakika 40 hivi nzima, yaani nikatafuta umbali huo ili asinipate kirahisi.
Lakini haijawahi kumstopisha. Akatafuta anapokaa akawa yuko anakuja. Sasa as a mother nikawa tu nimeelewa, okay basi kwamba hamna mahusiano tena, but naomba iishie tu kwa mtoto wako, lakini haijawahi kuwa hivyo, yani haijawahi kuwa hivyo. Na ukimwambia habari za mtoto ndo hapo sasa atakapoanza kunicontrol kwamba muda wote saa yote unamtaka mtoto, inabidi unipe. Mtoto mwenyewe hamtaki, afu mtoto bado ni mdogo sana, kwamba anataka apelekewe mtoto alipo, aachwe na mtoto, akae naye mpaka atakapojisikia kumrudisha, amrudishe, afanyaje. Kwa hivyo vitu mimi nimekuwa nikikataa.
Tuendelee kumsikiliza mama.
Tunaendelea kumsikiliza pamoja na yote akiwa katika mahusiano naye mwanaume, lakini anasema nyumbani kwao hapajui. Yaani nyumbani kwa kina mwanaume hajawahi kuenda.
Ndugu zake.
Kuna ndugu zake baadhi anawajua,
Nyumbani kwao mimi sipajui walipohamia huko kwengine, najua tu nyumbani kwa huyu. Labda kama nikijaribu kuulizia nyumbani kwao wanapokaa, nijaribu kufuatilia ndo naweza nika nani. Lakini contact za ndugu zake siwasiliani na ndugu zake, lakini naweza nika let's say nika taarifa wanazo, lakini washatumiwa video hizo hizo walizokuwa wananifanyia na nini, taarifa wanazo. Na ni mtu ambaye washamfukuza kwao, hawataki kumsaidia chochote. Nimekuwa naye kwenye mahusiano toka 2020 na 2020, 2021. 2021 ndo nikapata ujauzito wake, 2022 nikajifungua mtoto wake. Kwa hiyo ndo mahusiano yakaisha hapo sasa, lakini kwake yeye hajawahi kuisha. Anasema wewe utayamaliza mahusiano, utasema ameisha, lakini mimi kwangu mahusiano hayajaisha. Na nitakutaka. Okay. Umeona, nitaendelea kukutumia lakini mimi girl, nitaendelea kuhusika na wewe zote vile ninavyotaka mimi. Hata kama hutaki kulala na mimi nitakuja kulala, si mpaka mimi nitake.
Lakini kama umemsikia vizuri mara kwanza alipokuwa anasema kwamba yeye ana mume wake.
Huyu mwanamke ana mume wake tena.
Na umesema na watoto.
Yeye mwanamke ana watoto, ana mume wake na watoto. Sasa imekuwaje mpaka akawa mpaka tena kuwa na huyu na kuzaa mtoto, imekuwa vipi?
Mpaka kuwa na mahusiano na huyu na kuzaa pia.
Yeah, ndio. Nina mume ndio, nimeolewa na Mfaransa toka 2018. Yeah, na hizi taarifa za ujauzito na nini zote anazijua kwa sababu ilibidi nisimfiche, nimwambie tu. Ndio maana akaja akajitolea kunisaidia kunilelea mtoto. Okay. Anazijua taarifa za ujauzito, anajua na yeye ndiye anayemhudumia mtoto toka huko tumboni. Yeah, yeye yuko Ufaransa, aishi hapo. Ndio.
Umeona lakini kwa sababu
Hawa ni wanaume ambao wanatafsiri mahusiano na mapenzi pasi kuwa na mihemko. Ushaelewa sio ustadi?
hata hivyo, kwa sababu labda Mfaransa, labda sijui
Ndio nakwambia Gea.
Amesema anaishi huko.
Anaishi
Ni
anaishi huko, ndio Mfaransa,
ni
Mfaransa, ni
yes,
Mfaransa.
Mfaransa ambaye ndio mume wake.
kabisa mweupe.
Ni
Hata watoto wake wako hivyo.
Na ndio maana nakwambia Gea, hawa
Okay. Kwa hiyo alivyoanza mahusiano mengine yule amemwambia anajua.
Amemwambia na amemwambia nina mtoto, nina ujauzito, mpaka amejifungua na anamsaidia kulea mtoto huyu mpya.
na ujauzito na nini. Hatupo kwa manjunju wala mburati.
Wamekubaliana vipi yani?
Sijui sasa usna
Okay.
Usna, nakwambiaje, hawa ni baadhi ya wanaume ambao wanatafsiri mahusiano pasi na miemko.
tutakaa sana hapo.
Utaratibu tunaofia Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Nilikuwa natamani usikie hapo namna yule mwanamume alivyokuwa amefika, ameruka ukuta, ameingia ndani, akawa anajaribu kuvunja milango na madirisha ili aingie akamfuata huyo mama.
Sasa tunarudi kwenye penzi la Kiafrika.
La Kiafrika hilo.
La Kiafrika. Mtu alikuwa ukuta vunja madirisha dunia, ataka kuingia ndani.
Kaingia ndani, anatumia baskeli ya mtoto.
Unaona shughuli hiyo? Afrika hiyo.
Hapo anavunja.
Mapenzi ya Kiafrika sasa. Tunarudi Kilimanjaro.
Watoto wanaogopa.
Maskini watoto.
Unaona shughuli hiyo?
Sogea.
Unaona shughuli hiyo? Tena Afrika yenyewe Kilimanjaro. Unaona shughuli hiyo?
Maskini.
Yule pale. Yaani angeingia Usna humu ndani.
Baskeli pesa imetoka Ufaransa. Yeye ndo anatumia kuvunja madirisha. Unasikia shughuli hiyo?
Baskeli imetoka Ufaransa.
Pesa baba katuma euro.
Si umeona watoto wenyewe na wenyewe pia ni nani Ni wazungu.
Watu wamekwenda bilioni change. Unaona? Baskeli, unaona baskeli hiyo? Pesa imetoka Ufaransa, Paris.
Yule pale.
Ila huyu angefanikiwa kuingia ndani Gea.
Angefanya kitu kibaya kusema ukweli.
Kwa hiyo alishindwa kuvunja, sio?
Amevunja hivyo madirisha lakini asingeweza kupita, si unaona kwa sababu ina nani, yana nondo, kwa amesha kuvunja
Nondo.
Okay.
vioo. Amesha tu kuharibu haribu hapo na hizo baskeli za watoto na milango, lakini kashindwa kuingia.
Gea, chanzo cha ugomvi nini?
Chanzo cha ugomvi, kwa mujibu wa mwanamke umesema kwamba ni kipigo na karara alivyokuwa anazipata kutoka kwa mwanaume.
Ndio.
Lakini mwanaume na yeye ana sababu zake.
Okay.
Ambapo pia tumezungumza naye kutaka kujua kwa sababu gani anafanya hivyo.
Sababu ipo.
Ana sababu.
Au ndo wivu anamhitaji na nini?
Sababu anasema kwamba ana tatizo ambalo huyo mwanaume alikuja kujua baadaye.
Tumsikie.
Yupo hapo.
Yupo mwanamume anasema alikuja kugundua kwamba baadaye mwanamke ana tatizo. Kwa nini hakuwahi kumwambia? Kwa hiyo yani yeye kikubwa ni hasira, yani kwa nini ulinificha?
Kumwambia wivu au
So wivu. Msikilize hapa.
tumsikize.
Of course kwenye swala la video ulivyoona siwezi nikakwambia ni uongo. Yaani kwenye video kama ulivyoiona ni ukweli kabisa. Lakini unaonaje mimi sasa hivi nikikutumia evidence za message, voice note, alafu maybe tutaona nani anamtaka mwenzake and nini ilipelekea ile situation mimi nikafanya vile. Alafu haijaanzia hapo ndugu yangu. Ngoja tu nikwambie. Mimi nataka nikueleze story kutokea mwanzo kama una muda, kama kwa dakika mbili. Ngoja nikwambie. Huyo dada nilikutana naye mwaka 2021, ya ikatokea mahusiano ndani ya muda mfupi tu mpaka mtoto akawa ametokea. Lakini huyo dada nilikutana naye, na kama mimi naongea uongo, Mungu wangu atanihukumu. Mungu mkono wake ni mrefu unafika mbali. Ya, kama mimi naongea uongo. Huyo dada mimi nilikutana naye, huyo dada ana vizuri na hata hakuniambia. Yani tunaanza mahusiano hakuniambia, kwa hiyo she was ready for me to die. Sio mimi tu naongea, naweza nikakupa namba za wazazi wangu, naweza nikakupa namba za madokta wa kliniki. Wote wako Tanzania, wako Kilimanjaro. Bosi, yani nilivyokuja kugundua mimi, niligundua through message. Unajua watu siku hizi wanadanganywa danganywa. Huyo alikuwa anadanganywa sijui na mchungaji gani, sijui atumie mafuta ili afahamu ananunua hizi mafuta sijui wachungaji. Unajua haya mambo za mafuta. Ya, kwa hiyo alikuwa anatumia hizo mafuta and she was ready. Ameingia kwenye mahusiano na mimi akiwa na so mimi Mungu tu alinisaidia ndugu yangu. Mpaka sasa hivi mimi ni mzima. Ni Mungu, sio mimi.
Umeona? Kwa hiyo anasema alikuja kugundua kwamba yule dada ana maradhi ambapo hakuwa amemueleza yeye anavyodai yule mwanaume. Kwa hiyo amepata ushahidi wake kama anavyosema, ana evidence zote, ana message na nini, aligundua baada ya kuwa ameona message ambazo yule mwanamke anachati na mchungaji, ambapo mchungaji alimwambia kwamba utapona, kuna mafuta alikuwa amepewa atumie kwa ajili ya, yani ndio hivyo, ili aweze kupona hilo tatizo ambalo alikuwa nayo.
Okay. Hicho kinachomsibu
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini pia anasema ana mahusiano yake mengine huko pia Nairobi.
Ila mimi nime move on na mahusiano yangu mengine. That's why sasa hivi niko Nairobi kwa sababu nina mahusiano yangu mengine huku ambayo ndo anafanya mimi na wewe dada tunagombana. Sasa anatumiwa mtoto kwamba kwa sababu wewe una mahusiano Nairobi, mimi namtumia huyu mtoto ambaye wewe unaonyesha unampenda, nitamtumia huyu mtoto nini, nitamzuia mtoto usiongee naye, nitazuia, yani unajua vitu kibao, nitazuia vyovyote. Yani mimi na mtoto wangu, yani that gap between mimi na mtoto wangu inatengenezwa na nani? Na mama yake. Na hata kwenye hiyo clip. So mimi nilikuwa nilimpigia simu toka lini, I don't know. Nikamwambia ninasafiri narudi Nairobi kwa sababu sasa hivi nakuwa muda mwingi Nairobi, kwa muda mwingi nakuwa Nairobi kwa sababu ya familia yangu ya huku. So namwambia nasafiri, lakini nitataka kuja kumuona mtoto nimletee ABCD. Bro, hebu unafika kwa mwanamke kwake, mimi naenda kwa adabu sana pale. Unaona? Unasikia? Mimi huwa sitaki hata kuingia pale ndani. Sitaki kuingia ndani. Kwa sababu huyo dada kuna siku, ngoja nikwambie, huyo dada kuna siku mimi alinilewesha makusudi, sijui aliniwekea kitu gani kwenye kinywaji huyo dada. Akataka kuniingilia kimapenzi kinguvu. Mimi mwanamke anataka kunifanya mimi hivyo. Anataka huyo dada huyo ambaye kwenu ana sound innocent. Ndio maana anasema mtu ambaye huwa anaanza kwenda kutoa maelezo, people they need to listen to the other part. Unaona? Kwa sababu mtu ataonyeshwa tu hiyo video yangu ataona nini. So mimi nimeenda hapo, nimepeleka vitu vya mtoto kidogo, like nimuone na mtoto. Kufika pale nazuia mtoto kwamba hawezi kutolewa nje. Mimi sitaki kuingia hapo ndani kwa sababu hiyo incident ambayo aliniwekea kitu kwenye kinywaji. Na ushahidi ninao, yani ushahidi ninao wa message mpaka za kwake za hiyo siku aliniwekea kitu kwenye kinywaji. Mimi nafika pale mtoto anazuia. Sasa nikasema no, mimi hii dharau imezidi. Huyo ni mtu ambaye kwenye maisha yangu ameshanipitisha kwenye worst moment, na ninaweza nikawa na sometimes hasira zinanipanda. Huyu mtu amenipitisha kwenye changamoto, the betrayal I felt, then unakuja kuendelea kupata nyingine. Sometimes as a man unaweza ukapata hasira, ndio unachokiona kwenye video.
Mambo ni mengi.
Muda mchache. Lakini sasa maana anakimbia, unajua anatafutwa na polisi
Huyu bwana.
Yes, kutokana na alichokifanya kwenda pale kuvunja kama vile kuvamia, kuwatisha watoto na nini.
kuvunja.
Kwa yani mwanamke tayari yeye mwenyewe roho yake iko rehani. Yani anaona bwana kama angepata upenyo kama vile nafikiri Husna angeingia ingekuwaje. Namna ambavyo alikuwa anavunja kwa hasira alizokuwa nazo, pengine angefanya nini kwa yule mwanamke. Kwa hiyo sasa mbona unakimbia kimbia polisi? Maana yuko Nairobi anavyosema.
No, Kilichotokea ni nini? Ngoja nikwambie. Mimi jana bado nilikuwa niko Kilimanjaro, nimeondoka leo asubuhi. Familia yangu baada ya hiyo incident yote yakatokea, unasikia? Huyo ashanitumiaga mpaka wauni waje wanipige huyo. Familia yangu ikaniambia tu wewe, sisi wakanichukulia hoteli, familia yangu wakanichukulia hoteli, bwana tunakuchukulia hoteli, utakaa hoteli mpaka kesho asubuhi. Basi yangu ilikuwa inaondoka nadhani kama saa 10 hivi. Nimetoka saa 10 Kilimanjaro. Familia yangu ikanichukulia nini mimi? Ikanichukulia hoteli, unaona? Ikanichukulia hoteli, kwa hiyo nimelala. Huyo ashanitumiaga wauni, ashanitumiaga sio mara moja wanipige. Hem, sasa jiulize, kama mtu ni mwema kwa nini unitumie wauni wanipige? Siogopi kukutana na mtu yeyote ambaye anamzungumzia udada. Naweza nikakupa namba za maafande wa Moshi ambao mara ya kwanza kabisa walidili na hili tatizo letu. Wanamjua huyo dada vizuri. Wanamjua huyo dada vizuri.